Habari wa Tanzania wenzangu, nataka nizungumze swala moja ambalo nimeliona au limenifikia au naweza kusema ni taarifa za ndani sana. Kuna mkakati mbovu kwa wasioitakia mema nchi yetu unaofanywa na kina Lissu na Chadema na umevuja. Ni kwamba taarifa za ndani zinaonyesha kuwa wakina Tundu Lissu na Chadema wamekuwa wakichangisha fedha kwa wananchi kwenye mkutano kama vile njia tu ya kuwalaghai wananchi kuwa hawana fedha. Kiukweli ni kwamba fedha wanazo na wamepewa na mabeberu ili ziwasaidie wapate uraisi na wao wawalipe rasilimali za Tanzania wakishinda urais. Kwamba michango hiyo pia ni njia yao tu haramu ya kutakatisha fedha. Tuwakatae jamani, kwani wameingia mkataba wa kuuza nchi kwa mabeberu na ndio maana mnaona wengi wameshaanza kuwapa maelekezo ya kuandamana. Ndio maana pia tumemsikia anayejiita wakili wa Lissu Bwana Amsterdam akimweleza Lissu kwamba kuingiza Watanzania barabarani ikiwa tu Chadema hawatashinda uchaguzi huu. Mipango yao ya kupokea fedha kutoka kwa mabeberu imesukwa kwa ustadi mkubwa sana. Narudia tena, imesukwa kwa ustadi mkubwa sana, na lengo la mwisho kama nilivyosema ni kuwalipa umiliki wa rasilimali muhimu za nchi ikiwemo madini. Sasa kwenu Watanzania wenzangu, ichukueni tahadhari hii. Kwenu vyombo vya ulinzi na usalama, ichukueni taarifa hii na muifanyie kazi. Kwenu wanasiasa na vyama vingine, tambueni kuwa mnashiriki safari hii huku wenzenu wakiwa na uelekeo tofauti kabisa na matakwa na malengo ya nchi na wapigania haki za wananchi wa Tanzania.